Arme, prêt. Prêt. Zala wa pala basi. Aligné. Mo. Garde as. Centre. Portez. Arme. Gauche, gauche. Gauche, gauche. Droite. Gauche. Arme. Pied. Repos. Aska. Aska. Aska.
Au service de la patrie.
Au service de la patrie. Morale wapi? Morale wapi? Ata siasikia kule chini. Ke. Nzela totika nzela nyonso polele te. Tozali? Totika nzela polele te. Tobengani ne toza kaka awa na centre ville. Mais mbele wana toza awa na parade. Totika mboka te, totika centre te. Bamosusu baza konyatanyata to bamosusu baza na nini? Na maposition. Tozoyokana? Tozoyokana? Na nde ndenge tozali, tolingi toyebisa bino tolandela makambo ya mboka. Merci grand frère. Morale toza na ngo awa to masolo toza na ngo awa. Eza makambo ya mboka, eza makambo ya politike te. O tobalusa via na biso Fatshi, o tosala nini te. Fatshi nde pire na biso. Esengo na ye kaka to makambo na ye Fatshi Béton nde toza wana cité na biso to na balabala na biso. Nakanisi président mosusu ayebi abimi wana, boyebi ye azalaki kofinga biso méchant. Banda wana Fatshi akoti alobi te bana mboka ifale bakufa mpo na nini? Mpo na Kongo na bango. Ndenge toza wa toza kaka na makambo na ordre ya Fatshi Béton. Biso toza nsima na ye, abanga te. Mais ayeba ke bazalendo baza nsima na ye, asimba bango na libumu na ye. Ayeba ke bazalendo baza na besoin ba récupérer mboka na bango. Bazalendo baza na likambo, baza na makambo kaka mutu na bango ezoswa bango mpo na mabele na bango. Monguna kozwa me pa moko te ya korécupérer mabele na Kongo na biso neti baza na Goma, Bukavu, tia Wakatokota. Biso tolingi prestige wana te. Na bango bakonzi, biso tolingaka koloba bakonzi ya Kongo, bango bazali na politique ya kosangisa na ennemi, batia lokolo na se, babima mpo na politike wana. Totia makambo kaka na mutu, totala ndenge tokobimisa nani monguna na Kongo na biso. Ya bongo te, ya bongo te. Okay, ndio maana tunasema Fatshi ayue sisi tuko nyuma yake. Si hatukuita parade générale ya Wazalendo aseme tuko tutatoka kwenye Fatshi iko. Grâce ya Fatshi ndio maana tuko hapa kwa barabara. Ni bongo ni kweli? Eske selo gisi balimusere asikale na Wazalendo, lakini alikubali akufa na Bazalendo. Na tufie nchi. Tusivale mateni tu ya barabara tu juu ya sambaza. Tufie nchi. Bitumba toya wapona. Okay, toloba te. Morale, morale mati. Morale, morale, morale. Bana mboka. Tokomi esika ya bakonzi banene awa. Bato ya mafrançais molai. Bana mboka. Okay, tobanda kuna esika mokonzi. Ah, toza na bato nyonso te, ifale baluka na Kinshasa place bokovanda. Ti tokosa Bukavu bovanda wana. Tina Goma. Mkubwa tunapenda.
Aimé Maramba, coordinateur ya mouvement FPDP ya Général Kuruninga.
Okay. Munamuyua busiku mchana shefu Aimé.
Bengeli Mchinde wa Nehemi, vice-président wa PPLC JAC groupe de jeunes.
Okay, merci.
Docteur Joël Bissimo, représentant MPLC.
Okay, merci. Tunaenda.
Bienfait Kabika, T5 kwa General Kamema.
Micro, micro.
Mouvement ya Tanganyika.
Bya Dunia Meshaki Alexis, porte-parole provincial wa RAD et autorité morale wa mouvement Makanika.
Lepas Pierre, conseiller technique wa FDCC ya General Kakobanya.
Hapana Makanika Mnyarwanda.
Josper Riziki, vice-coordonnateur, deuxième vice-coordonnateur Wazalendo Sud Kivu.
Kioni Kumbele, président mouvement Raia Mutomboki, territoire ya Shabunda.
Mateso Mobutu, chargé na idéologie, sensibilisation na politique ya Wazalendo mu province ya Sud Kivu, mu coordination yenye inaongozwa na Bwana Naluvumbu Kibambala. Tena autorité morale wa MPDP yenye naangaliwa na General Mayele Wilonja Kanyama Kadoko Fulushi Kabambi.
Coordonnateur wa province ya Sud Kivu na Luvumbu Kibambala Mwami Wenjuki.
Pasteur Kashindi Shoshi, président wa MDP yenye inaongozewa kijeshi na Mheshimiwa General Makanaki Kasimbira John Kadandari, please please.
Naitwa John Milemba, représentant wa mivuma yote yenye na œuvrer mu axe opérationnel ya Mikenge au plateau ya Itombwe. Merci.
Mimi naitwa Bijimo, représentant wangu Bijimo Kelve, natumika Mseyalse Itombwe.
Bon, mimi naitwa Lusumba Adolphe, coordonnateur wa PPLC bar GGAC, groupe de jeunes d'autodéfense, na niko chargé de suivi ya Bazalendo mu province ya Sud Kivu mu coordination ya Bwana Naluvumbu Kibambala.
Ni Sidori, délégué wa General Medi wa Lulenge Minembwe, mais aussi CG wa CVDP ya coordonnateur provincial Samadari Mwamewembasi.
Mimi ni Alinoti Mulindwa, président wa mouvement ya IPDC kwa General na Munjira Luhwinja Burinyi Kizuka.
Okay, munamuyua yeye ni Kadandari please please. Bana mboka! Bana mboka! Ifale tokota na masolo na biso, soda omelaka te. Soda morale ya kijeshi ni ya kijeshi. Sisi hatuko madéputés. Tunaongea 5 minutes. Tunajua kingine cha kufanya, sio vile wakaenda kunyumba. Bana mboka! Morale wapi? Viongozi hapa, okay. Viongozi, jeshi letu litashinda. Neno ya kwanza tutoshe. Ndio. Tutoshe boga. Jinsi tutatoa, utasikia boga ya inchi. Inchi itakuenda na uko naona na mikono mbili. Tuko pamoja? Ndio. Tutie kwa ukiachunga pesa. Oh, abayatupokeza. Mukukamata silaha. Balikuwa wanapokeza ndo na wewe kaenda ufie nchi. Nauliza, mukwenda kamata silaha kupigania nchi, ulikutana biko wanapokeza franga? Tufanye kwanza kazi. Ile kazi Mungu ataiwa gisi atatuletea tena kila kitu. Tuko pamoja? Lakini muache mamorale ya giza. Na bale watu biko wanaenda wanaota sama buyoga. Tunayua ba viongozi. Tuko pamoja? Nani mwanayui Nyerere hapa? Nani mwanayui jina Nyerere atie kilole yulu? Bene banamuyua batie bidole yulu, bene banamusikiaka. Bene banamusikiaka batie mikono yulu. Okay, bene banasikiaka Ilunga, Rusesema, Kashumba batie mikono yulu. Bene banasikiaka Ngoma Nzito. Bene banasikiaka Rene. Bene banasikiaka Kadandari plus plus RFI. Bene banasikiaka tunaingia Ngoma Nzito ya Kutumba na wengine wote bamayele na wengine bakamama ba tunaingia kama vile anamtega ndiye Rukumeta. Tunaingia, tunaenda pale, tunaingia kwa mzee wa tumbu pale na Kambongo. Bale bote ni ba viongozi ba kupigania nchi.
Sasa kama naona kuyo unajitosha huko général, anza kwanza uyue ulianzia kazi wapi, ulipigana wapi, sio vile bana mboka? Hapana tu kuya ushakia unaiba kuku ya watu, unakia unakopesha franga ya watu, oh, unakuwa général. Tungali tutafungwa ba mingi, tunajua vile. Unaenda lomba ndagala bana kuima, aseme nami nataka kuwa soda ni kuwa général. Bana mboka, tunasemea wazi hapa kuparade. Kuko watu bene bataanza fuatiliwa hapa. Ule mwana anajiaminia masase, si tujaminiaki masase nyuma ya Mungu. Tuko pamoja? Na ule angali naaminia dawa aende atupe mbali. Chanja dawa yako, jichanje, lakini usitegemee nini? Dawa. Jichanje dawa, lakini usitegemee dawa. Tuko pamoja? Tuko na masilaha. Silaha ipiganaki, Mungu ndo anapiganaka. Ukisema aseme niko na silaha, aseme hakuna mwenye atanigusa, batakukatakata na kisu na uko na silaha. Lakini kama unaambatana na Mungu uko na silaha. Kumbe sasa tutoshe boga na mashaka. Tuko pamoja? Tupiganie nchi. Kama kuko bene tutaandika bale bavye baba Français biko pale, baba Mingereza, tutabaita banakia fanya bimaletre vya mrefu sana. Tuko pamoja? Bale wanahusika na mabiro ya munene, na sisi tunahusika na mabiro yetu ya kazi ya kufa. Mwenye anaogopa kufa atie mkono yulu. Bene biko tayari kufa bapandishe mikono.
Yeah.
Bana mboka. Courage, vraiment félicitations. Courage sana. Ok, merci. Tunashukuru Mungu sana ba journaliste na wengine wote. Sisi tunaona kama vile kwanza hapa ni kadandani. Na félicitations sana na bote balifika ku parade. Mungu awabariki sana. Na yo na wengine biko mapatrouille na wengine biko kuma position na bote bene biko kuma barrière kule wala kuma front kule. Vraiment tunajua kazi tu iko sawa. Mungu abariki sana na kazi ilifanyika sehemu fulani na bado na tunajua kuko wengine ngali itafanyika juu hatutaitika tupoteze hata senti yetu moja. Sawa, merci.
Journaliste, acha tumshukuru Mungu kwa kazi ambayo imefanyika leo, na ikiwa tumeitisha wazalendo, wazalendo wote walikuwa hapa kwenye terrain kwa kufanya parade générale, na ambaye ameweza kuitisha parade générale ni Général Makanaki Kasimbira John. Ameitisha wenzake wa commandants wote, wa commandants force wafike kwa sababu tuongee kinachohusu. Nashukuru kama viongozi wakubwa, nashukuru Général Makanaki, Général Kashumba, Général René Itongwa, Général Kamama, Général Mbole, Général Ndondi, Général Alexis Dunia, Général Yakutumba na wengine wa généraux wote ambao hawakufika hapa leo. Ni kusema kwamba parade ambayo ilikuwa hapa ni kuonyesha détermination ya wazalendo kwa sababu ya nchi yetu. Wazalendo wameitika kwa wingi kama mnavyoona, kwa sababu tutoe détermination yetu kwa sababu ya nchi ya mababu zetu. Nchi ya Kongo ni nchi ya mababu zetu. Nchi ya Kongo ni mahali tumezaliwa. Nchi ya Kongo ni mahali tumekomea. Nchi ya Kongo ni mahali tumesomea. Sasa ni kusema ya kwamba manigance politique ya wafanyasiasa walivyoongoza nchi, leo wamejibadilisha, wanakuwa maadui kwa kumwanga damu ya Wakongomani. Na hiyo ndiyo tumeitisha vijana wote Wakongomani, kama inavyosema kipengele cha 63 kwamba tusimame tupiganie nchi. Ndio maana tumealika parade générale kuconscientiser vijana wa Kongomani, kuwaonyesha waangalie mbele, mahali tunatoka na mahali tunakwenda. Mahali tulitoka ilikuwa mu 1996 ya RCD Goma, walioleta vita walikuwa ni Wanyarwanda kutoka Rwanda. Ilikuwa sélection ya Wanilotiki, les Tutsi Ngotanyi, ambao wametengeneza Empire Hima Ngotanyi, Kucoloniser wa Bantu wa Afrique Centrale mzima, na hapo sasa wameanzia kwa nchi yetu ya Kongo, na maana kwa nchi ya Kongo nimo mnapatikana maminerais, mnapatikana dhahabu, na ile dhahabu ndio wanataka wabalkaniser nchi ya Kongo, ili ile dhahabu wazungu watawanunulia nayo ili wapige Afrika mzima, waweze kuandaa uongozi wao wa Watusi wa Nilotique kwa kumiliki wa Bantu. Hapo ndipo tumeita wanajeshi wa uzalendo wote ili waweze kuangalia tumetoka wapi, planification ya Wanilotique ni gani, ni kwa sababu ya kubalkaniser nchi yetu, na watakapobalkaniser nchi yetu ndipo watakuwa na nguvu ya kupiga Burundi, ndio watakuwa na nguvu ya kupiga Tanzania, ndio watakuwa na nguvu ya kupiga Zambia, Zimbabwe, Malawi, ili waweze kujitwalia nchi ya Afrika nzima kuwe kiongozi wa Mutusi, yani le Nilotique, pour commander na kumiliki wa Bantu. Voilà, rappel yenye tulikuwa nayo leo ni kusema vijana wajue malengo ya kuishikilia silaha. Malengo ya mzalendo kuchukua silaha si malengo ya kupita kwenye mungini na kutazama, hapana. Ni malengo ya kusema tupambanie nchi yetu, tupiganie nchi yetu na tujikomboe sisi kwa sisi. Maana hao wenye Rwanda ni vijana kama sisi, wametoka Rwanda ili waje watunyang'anye nchi yetu, na ndiyo maana sasa vijana wamesikia mwaliko wa Komanda Force General Makanaki Kasimbira John kusema kwamba waje hapa tumwange, tupatane, tuelewane kwamba tuseme tufanye kazi moja kwa roho moja na tupiganie nchi yetu. Bwana journalist.
Na kwa mumeelewana, na kwa nini sasa tusubiri Bukavu itafunguka wakati gani?
Ni hapa sasa tumefikia mambo ya jeshi, bwana journaliste, hatuwezi kuisema kwenye mitandao. Ni planification de guerre, c'est un plan politique administré yenye inakuwaka chini chini, ambayo vijana wanasimama na kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo mambo ya Bukavu, umeona mambo ya Bukavu ni serikali, jeshi ya nchi ya Kongo ndiyo imeweza kulibérer Bukavu. Ile wanasema seme repli stratégique. Ile repli stratégique ilianzia Bunagana, Bunagana ikaanguka, Goma ikaanguka, Bukavu ikaanguka. Sasa bwana journaliste, nyoka inapoingia nyumbani mwako hauwezi kuitoa kabla kujua nani aliingiza na iliingilia wapi na inaweza kutokea wapi. Na sisi wazalendo kwa jinsi tumeelewa kwamba wanajeshi wa nchi ya Kongo wameingia kwenye siasa ya kugeukia, ya kumleta huyu rais aliyetawala na kumiliki nchi ya Kongo ambaye ni Joseph Kabila Kabange, ambaye alijiunga na Wanyarwanda wa M23, CNDP na RCD Goma, njo imerudia kwenye mlengo wa siasa wa 1996, bwana journaliste. Na tulikuwa tunajiuliza hii siasa ya M23, siasa ya CNDP, nani patron wa hawa watu? Sasa imekuja kugunduliwa kwamba ni Joseph Kabila Kabange ndiye alikuwa nyuma ya CNDP, ndiye alikuwa nyuma ya M23 kwa kumwanga damu ya Wakongomani, damu isiyokuwa na hatia. Bwana journaliste, ile repli stratégique njo leo sisi wakaaji wa Kongomani, raia wa Kongo tunaanza kulipa, na kwa maana ndani ya arme kuna watu ambao wanaongea na adui na wale ambao wanaongea na adui, na ndio maana sasa nchi inaingia kwenye shida. Lakini kwa wito wa vijana na jinsi tumeona vijana wako déterminés, Bukavu, Kamanyola itakuwa libérée, pourquoi pas na Goma. Na kwa gisi vijana wamelapa leo, nimeona kwamba kujipa moyo na kuambia wababa na wamama wasiogope, vijana watarécupérer mgini. M23 haitakanyaga hapa Uvira na Uvira haitaanguka mikono mwa adui.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Singe, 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 choma, choma. Singe, choma, choma. Singe, choma, choma. Singe, choma, choma. Singe, singe, choma, choma. Singe, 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 choma, choma. Singe, choma, choma. Singe, choma, choma.
Singe choma choma. Singe, singe, singe choma choma. Singe, singe, singe choma choma. Singe choma choma. Singe choma choma. Hey, azoea. Hey, azoea. Kaleso ya poromoka. Dada Kagame, Kagame, Kagame. Dada Kagame, kaleso ya poromoka. Dada Kagame, Kagame, Kagame. Dada Kagame, kaleso ya poromoka.
Mwenye kona arme hapo. Mwenye kona arme.
Dada Kagame, kaleso ya poromoka.
In peace. In peace. Me kaka toza basoda ebele awa, tokutani kaka na bamoninga kaka baza ebele awa, bamivuma ebele ebele ezali awa. Kaka toyi kotanga nde esengeli toyeba mosala biso nyonso awa na paradis. Tokende kaka mpo na mosala, tolandela monguna esika wana monguna azali. Toyi awa kaka kovanda awa te, toyi kosécuriser kaka mboka na biso. Esengeli tokende kaka esika monguna azali. Ngande naoloba commandant wa mouvement INPS Dondi Kanene Buda.
Morale ezalaka likolo, mokonzi ya mapinga azali commandant PM après brigade ya Rukumeta, Major Alexandre S3 azali. Tosepeli makasi tule mzalendo kobanda na basivile tu boza bazalendo bomitia nde bopesa motema bato tu bazalaka bobundela ekolo ya biso Congo.
Estro Eric.
Merci.
Estro Eric, tunasema kama hatutaikara baada ya fukuza Munyarwanda, tuko tayari kwa mapambano, hatujiogopi kwa maana Mungu yuko pamoja naye.
Esila. Anzia kule.
Simba bango boye te. Simba bango ndenge wana, ndenge wana, ndenge wana, ndenge wana, ozomona kaka
Komanda koko data koko.
ndenge wana.
Wazi.
Ok, ndenge wana. Ok, suka nga na kei.
Kawii juu tulizaliwa hapa Uvira, bamama walitubebea mamimba hapa Uvira, tukakomalia hapa Uvira, na sisi tunaendelea kuwa tu hapa Uvira. Tutakawia, tutaisha siku Mungu anatubeba tuishi.
Kwa nini Kamanyola haifunguliwi na sehemu zingine?
Okay, ile ni mambo ya Mungu, sio mambo yetu, lakini tunajua nini iko mbele wala nyuma kuhusu Kamanyola. Kwa maana utaenea panga hata shamba utailima leo na ile siku ya kuilima kwanza inapita. Na hakuna kitu kene kinazuia pale Kamanyola. Kila siku tunasemaka na hakuna kitu natuzuia Kamanyola, lakini tunajua kuna kitu kene kitakuwa na kene kinataka kuwa bila boga na bila mashaka. Hata watu wanaenda kusema nini, hakuna shida, kusema ni kawaida ya watu.
Na wakaaji wa Uvira watarajie nini kutoka kwako mkuu?
Bo kitu nasema na kila siku tunawambiaka na hawa viongozi wote viko hapa, batu bawe huru na kila mtu afanye kazi yake. Ule mfanya siasa afanye mambo yake ya siasa, ule mweneko mfanya siasa akishaingia mambo ya siasa wala kwenda naongea na adui, hapana kuleta mambo ya muyomba ya nini. Huyu ule mtu ni mambo mawili. Hatupendi mtu mweneko mumuji wa Uvira apokee adui wala aendelee kuongea na adui. Ule mtu tukishamjua hata huo mservise gani atashikwa na huo viongozi biko hapa na watamshughulikia sana na atapata haya. Neno ya pili ni kusema watu wafanye uchuruzi yabo, batu balime, Batu bafungua magasin, bakwenda wapi baende, lakini babale batu ya mabateau, batu ya maboti kwenda Tanzania, batu ya mabateau kwenda sehemu zote. Hatupendi batu ya kuleta adui hapa, kwa maana tunayua adui iko na mbinu mingi. Kama nene shindwa na stratégie atapita kama vile commerçant hapa frontière. Kumbe batu ya ANR, batu ya DGM bayue mambo ya sécurité pale. Batu ya mabateau kutoka Tanzania, kutoka wapi, bawe makini sana. Kama banaleta mutu mwene sie tunaona suspect mu bateau, ayue na yeye na bateau yake haitakuwa bateau yake, vyote tutagérer. Kumbe bakuleta batu mu mabateau kutoka Tanzania, kutoka wapi kama wapi, bajue bataleta banani na bataleta banani, kwa maana adui ana rangi. Mais sisi mu ma stratégie yetu ya sécurité, kama tunakamata bale batu vraiment nataya na mwenye alimuita, uwe shangazi uwe nani, uyue ile siku bunyumba sina mwe inaishi. Okay.
Na wazalendo leo wamekusanya, mmekusanya wengi, watu waliokuwa nje wategemee kufunguliwa kwa Kamanyola kwa siku muda gani?
Okay, wana journaliste, kuko kitu kene ndarudia kwanza nyuma pale. Neno ndapenda kusema pale juu ya Wakongomani. Kongo iko na makabila mingi, plus ya 200 wala plus ya 400. Sasa kitu napenda kusema, mnanifuata, kama banafunga mie Makanaki, kama niko Muvira, basi seme banafunga Muvira, banafunga Makanaki na kosa yake, abakufunga Bavira na kosa yake. Kama huyu ni Mfulero, huyu kama ni Mfulero, abakufunga Bafulero, bali mufunga huyu na kosa yake. Kama huyu ni Mubembe, abakufunga Mubembe, balifunga huyu jiko ni kosa yake ndio nafunga, wakufunga Babembe. Kama wanafunga Mushi, abakufunga Mushi, balifunga kosa ya ule Mushi, abakufunga bashi yote. Kama ni Murega, kama ni Mukasaye, ni Muluba, ni Mkadandari, bote ni vile vile tu, wana journaliste.